Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Yasinta Elias. Ninawapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Leo naomba tuongee maneno machache kuhusu kumjua Mungu. Kumjua Mungu au kujulikana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, kumjua Mungu ni muujiza. Sio watu wote wana neema ya kumjua Mungu. Sio watu wote wana neema ya kuongea na Mungu. Sio watu wote wana neema ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unaisikia sauti ya Mungu, huo ni muujiza. Usifikiri wala usidhani kwamba muujiza ni kiwete kutembea, muujiza ni kipofu kuona. Hata wewe kumjua Mungu ni muujiza. Mungu amewaacha watu wangapi? Kuna watu chungu nzima, tena yamkini wangekutana na sauti ya Mungu wangekuwa wabora kuliko wewe. Lakini umepata neema, umepata muujiza wa kumjua Mungu, umepata muujiza wa kutafuta uso wa Mungu. Kumjua Mungu ni muujiza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Wewe ukimjua Mungu, wewe ukiutafuta uso wa Mungu, kwako huo ni muujiza, maana hutapotea, maana hutakwenda gizani. Kumjua Mungu ni neema, kumjua Mungu ni muujiza. Iko miujiza mingi duniani, lakini hata wa kumjua Mungu ni muujiza mkubwa kuliko yote. Maana ukimjua Mungu hutaenda motoni. Lakini hata ungekuwa na miujiza ya kufufua wafu, hata ungekuwa na miujiza ya kumtengeneza binadamu, kama utaenda motoni, muujiza wako ni bure. Ni sawa na kufungua akaunti ambayo haina mrithi, kwamba mali zako ni bure, utajiri wako ni bure. Kama humjui Mungu, mbinguni huendi. Maisha yako, fahari yako ni ubatili mtupu. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya Mungu yanatuambia kumjua Mungu ni muujiza. Iko miujiza mingi duniani, lakini kumjua Mungu ni muujiza. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 4 mpaka wa 9, watu wengi wanaabudu Mungu bila kumjua. Biblia inasema nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Ukipitia hayo maneno katika kitabu gani? Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 22. Mtu wa Mungu, kumjua Mungu ni muujiza. Kwamba kuna watu wanamwabudu Mungu bila kujua. Ukipitia sehemu ya Matendo ya Mitume anasema kwamba nimekuta madhabahu yenu imeandika kwa Mungu asiyejulikana, kwamba watu wanaabudu bila kujua, hawamjui Mungu. Inatulazimu tumjue Mungu, tumfahamu Mungu, tujue kanuni za kuisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu kama kanuni ya kuisikia sauti ya Mungu huna, utaisikia sauti ya mashetani, utasikia sauti ya mapepo, utasikia sauti ya majini, maana nayo yanaongea. Maana Biblia inasema hata shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Kwa hiyo atakusemesha, utasema ni Mungu kasema, kumbe ni shetani. Kumjua Mungu ni muujiza. Tumjue sana Mungu, tumtafute sana Mungu, tuwe na Mungu kweli kweli, Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Inatupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ili tumjue Mungu, lazima huyu Mungu tunayemwabudu tumwabudu katika roho tena katika kweli. Unasema unaabudu katika roho na moyoni mwako umebeba maovu, Mungu hakai. Unamwabudu Mungu katika roho na moyoni mwako umejaa udhalimu, Mungu hakai. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tuweke mbali maovu, tutafute utakatifu ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanadamu ajitenge na maasi, ajitenge na dhambi, ajitenge na mambo yote yasiyofaa ili amwabudu Mungu katika usafi wa utakatifu, ili asikilizwe na Mungu. Maana Biblia inasema kwamba hata mkiomba Mungu hataki kusikia, kwa sababu maovu yenu Yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hata hataki kusikia. Wana wa Mungu, kumjua Mungu ni muujiza. Hakuna muujiza mzuri kama wa kumjua Mungu, maana utamwabudu Mungu unayemjua. Na Biblia inasema Mungu anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ndivyo maneno yasemavyo katika Yohana Injili sura ya 4 mstari wa 23 na 24, kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa hawa watu kama hawana muujiza wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Biblia inasema wasiokuwa na roho wa Mungu hao sio wake, kwamba lazima roho wa Mungu akae ndani yao ili awaongoze, ili awafundishe. Hawa wenye muujiza wa kumjua Mungu watayafanya mapenzi ya Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Na hawa wenye kumjua Mungu, wenye muujiza wa kumjua Mungu, lazima wawe wameoshwa dhambi, wamesafishwa dhambi. Katika Ufunuo 1 sura ya 5 anasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa damu ya Yesu inatuosha dhambi. Hawa wenye muujiza wa kumjua Mungu hawawezi kukaa na dhambi, maana Roho Mtakatifu ataendelea kuwakumbusha, ataendelea kuwafundisha, ataendelea kuwaonya ili wasiingie kwenye dhambi, ili wasitende dhambi. Bwana Yesu anao uwezo, anao uweza, anaweza kuzifuta dhambi zetu zote. Biblia inasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa hiyo Bwana Yesu anao uwezo wa kusafisha dhambi, anao uwezo wa kufuta dhambi. Ukisoma katika Luka sura ya 5 na mstari wa 24 utakutana na hilo neno kwamba Bwana Yesu anao uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa nini Bwana Yesu anao uwezo wa kusafisha dhambi? Kwa sababu yeye amepewa mamlaka hiyo. Mungu kampa mamlaka ya kusafisha dhambi, Mungu kampa mamlaka ya kusamehe dhambi, Mungu kampa mamlaka ya kufufua, Mungu kampa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, maneno ya Mungu anasema kwamba Bwana Yesu amepewa mamlaka yote na Baba ili na yeye aheshimiwe kama Mungu anavyoheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Kumjua Mungu ni muujiza. Ukimjua Mungu, muujiza huo ukiwa nao, na huwezi kumjua Mungu kama Yesu hayuko ndani yako, maana Yesu na Baba wana umoja, wako pamoja. Kwa hiyo ukimjua Yesu utamjua Mungu, ukimjua Mungu utamjua Yesu, maana hawa wana umoja na Roho Mtakatifu atakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafute uso wa Mungu, tujitenge na dhambi. Kumjua Mungu ni muujiza. Sio wote wanaomjua Mungu, sio wote wanaoisikia sauti ya Mungu, sio wote wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumjua Mungu ni muujiza, au kujulikana na Mungu ni muujiza, au kutafuta uso wa Mungu ni muujiza. Wengi wangetamani kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini hawakupata hiyo neema, hawakupata hicho kibali. Wewe unayemjua Mungu ni muujiza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Baba, Mwana na Roho wao wamekuwa ni wamoja. Hivyo anasema iweni na umoja kama Baba, Mwana na Roho. Iweni na umoja kama Baba na Mwana. Tukiwa na umoja, tutamtafuta Mungu kwa pamoja, tutasifu kwa pamoja, tutaabudu kwa pamoja, na jina la Bwana litatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Pitia maneno katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Anasema Mungu ni mtakatifu, na kwa kuwa yeye ni mtakatifu, na hao wanaomtafuta Mungu mtakatifu wenye muujiza watakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumjua Mungu ni muujiza. Tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, na tudumu katika umoja.
Tusiache kukusanyika pamoja, tusiache kumcha Mungu, tusiache kuziimba sifa zake, tusiache kutangaza matendo yake makuu. Mungu akubariki na Mungu abariki neno lake. Amen.